Nataka nikwambie kitu kimoja tu kwamba sasa hivi kwa nyakati ambazo tupo na nyakati ambazo tunaelekea ni kwamba Mungu anafanya pepeto. Mungu anafanya pepeto ndani ya kanisa lake. Ni pepeto linafanyika, Mungu anachuja wateule na anawachuja kwa namna gani? Kupitia neno. Unajua kuna watu hawataki neno la kweli, hawataki kuambiwa ukweli. Sana kwa kuwa hawataki kuambiwa ukweli, wanataka ile injili ambayo inawaburudisha ile. Wanataka ile injili ambayo haiwauzi, yani wanataka ile raha tu, watamkiwe amani amani. Wakati kwenye kitabu cha Yeremia 23 ukisoma pale, Mungu anakasirika juu ya manabii wa Samaria ambao wanawatabiria watu wa amani, ili hali ni waovu, wanatenda maovu. Wanawatabiria tu mtakuwa na amani na amani. Mungu anasema waambie hawa watu sina furaha nao. Lakini watu wanasahau kwamba kitu kimoja ni kwamba Yesu alisema nyakati za mwisho manabii wa uongo watafanya miujiza na ishara kubwa kiasi kwamba yamkini hata walio wateule wenyewe watapotea. Mimi nataka kukwambia kitu kimoja. Hii miujiza na hizi ishara na mafundisho ya nyakati za mwisho haya, usipokuwa makini tayari umepotea. Kwa sababu neno la Mungu ndio kweli, inakupeleka kwenye njia ya kweli. Sasa Wakristo wengi wa sasa hivi hawataki kuambiwa kwa habari ya dhambi. Wanakuambia ni injili ya zamani. Wakati ukiangalia maagizo ya Yesu Kristo aliyowaachia wanafunzi wake na sisi ni kwamba tukawahubirie mataifa injili iletayo ondoleo la dhambi. Tukahubirie kwa habari ya toba, tukahubirie kwa habari ya ondoleo la dhambi. Wakina Petro na mitume wote, ukisoma kitabu cha Matendo, walikuwa wanawahubiria watu injili inayoleta ondoleo la dhambi. Ndio maana baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu ya kina Petro, watu wakauliza tufanye nini? Wakina Petro wakamwambia tubuni, mkarejee, mkabatizwe, mkapokee Roho Mtakatifu. Lakini leo hii watu hiyo kitu hawataki. Watu wanataka kuambiwa tu, naona unaenda Dubai, naona mwakaona afanikiwa, aliyekoroga ni bibi yako, aliyekufanya hivi nini. Jamani, hayo mambo tujatuma tuyafanye sisi hivyo jamani. Roho ya ufunuo kweli ipo, lakini Mungu ni Mungu wa amani. Watu leo hawataki kuambiwa kuhusu kweli na hawajui kwamba Mungu anafanya pepeto kupitia neno lake. Kama wewe unaweza kulihendo neno la Mungu la kweli pure, injili ile kali ambayo inachoma moyo na kubadilisha na kugeuza, wewe hakika una Mungu ndani yako. Lakini ukiona unaambiwa kweli unasusa na unahama kanisa, inabidi ujitafakari mara mbili mara mbili, maana kondoo wa Mungu wanaijua sauti ya Mungu na wanaisikia na wanaifuata. Lakini wewe kama unaona ukikemewa na kukaripiwa na kuonywa, unaona hii kanisa halifai, huyu mchungaji hafai, upo kwenye hatari mbaya sana. Yaani ni hatari mbaya ambayo upo kwenye hatua mbaya sana. Unachotakiwa ni kufanya nini? Ni kurejea. Ni lazima turudi katika uhalisia, kwa sababu miujiza na ishara zinazofanyika sasa hivi zinawalenga hasa walio wateule, yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Kwa Mungu anafanya pepeto, anafanya mchujo kupitia neno la kweli, kupitia watumishi wake. Kwa hiyo utachujwa kupitia neno la Mungu. Unaweza kulihendo ndani ya moyo wako neno la kweli la Mungu likiingia, kwa sababu neno la Mungu lipo hai. Biblia inasema tena lina nguvu, tena ni kali, tena ni jepesi, linachoma. Kwa hiyo ukianza kulihendo hilo neno la Mungu ndani yako, hakika wewe umefanyika kiumbe kipya. Lakini ukiona neno la Mungu lile yenyewe kali linalochoma, hauwezi kuliendo, unakimbia kimbia tu na tanga tanga. Ndugu yangu, acha kuwa na masikio ya utafiti utafiti. Hizi ni nyakati za mwisho. Kaa sehemu, tafuta neno la kweli. Miujiza mingi imetapakaa, ni shetani naye anafanya miujiza, shetani naye ana prophecy, anatabiri. Kwa hiyo yote ni kukutafuta wewe na kukuangusha wewe. Kwa mimi nakukumbusha tu kuwa makini katika hizi nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za hatari sana.